Na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, kipenzi cha umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha msisitizo wa taqwa akasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tumewahusieni waliopita kabla yenu. Quran tutakuwa kuizingatia sana. Allah anasema tumewahusia waliopita kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi wenyewe, anittaqullah, katika jambo moja la kumcha Allah. Ilitosha angesema kwamba okay, fine. Ilitosha angesema mnahusiwa kumcha Allah. Okay, tungejua kwamba Allah ameshatuhimiza tumche yeye, basi tunamcha Allah. Lakini msisitizo, Allah ametumia msisitizo kwamba sio nyie tu, hata hao waliopita nao tuliwahusia hili hili. Kwao ni jambo la msisitizo. Kama unamwambia mwanao yani kitu kwa lazima, oh, awe makini nacho. Okay? Fulani alishawahi kujikata kwa jambo hilo, sasa wewe endelea, sio tu usijikata, unamtolea msisitizo wa lile jambo. So Allah that's why ametuhusia sisi ucha Mungu, sababu pia ndo mja pekee ambaye amebashiriwa kufuzu. Inna lilmuttaqina mafaza, amchaye Allah ndiye aliyefuzu. Alhamdulillah, ni saa 3:07, tupo katika kozi yetu ya makharij. Nimetuma swali kwenye group, nilisema tutakuwa tunatuma swali japo tuone tunaelewana, tunaenda sawa, na pia tusifeel shame, tusione aibu, labda wewe mwalimu, mimi sijaelewa kozi ya awali, au mwalimu nataka nirejee kozi ya awali. Kuwa huru kabisa. Darasa ya awali huwa inatumwa kwenye group recording zake. Kwa unaweza kusema mwalimu, nataka nirejee kozi ya awali huku kwa kuwa ni pagumu, au mwalimu, mimi nilikosea kuchagua. Usione aibu. That's why tunataka uelewe hii kozi bado ipo tu, hata baada ya miezi 5 tena utakuja kuisoma. Ko wewe tu angalia upeo wako, uelewa wako. Je, hii kozi naimudu kuielewa? Okay, nice. Tunaweza tukaenda pamoja. Oh, labda mimi awali nitafuatilia recording. So muhimu ni kwamba unaelewa, kwa sababu mwisho wa siku kuna mtihani, maksi zako huenda zikazungumza tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kozi yetu ni makharij. Tumemaliza herufi za kwenye kinywa na jana tulisoma herufi za kooni. Nasisitiza sababu nimetoa swali ambalo insha Allah baada ya darasa nitakwenda kuelezea jibu lake. Kwa wote tukachague pale kwenye mengineyo insha Allah, tutaelezea jibu la uhakika ni lipi hapo. So leo tunaendelea tena kidogo mbele katika hizi herufi za kooni. Tuko hapa Hamza na ha tumeimaliza. Na kweli nimejionea kwamba kwa mtu ambaye haoni picha, ikiwa nimetuma picha ikawa hauioni, inategemea na network yako. Yeah. Inategemea na network, sababu tena huwa inakuletea kabisa message hapo juu kwamba your network ipo chini. Nadhani inaandika kabisa maandishi hapo. Mi network yangu ilikuwa inasumbua kwa muda hivyo hivyo mchana, nikaona hivyo, oh, mbona watu siwaoni? Inaniletea maneno kwa sababu ya network yako. So muda mwingine tu turekebishe network zetu. Ikiwa kabisa unaona network yako iko vizuri, basi wewe nitumie screenshot WhatsApp, mwalimu, mimi yangu iko hivi, na mimi nitakupa maelekezo. Tumemaliza herufi hamza na ha. A, sauti ya a tukasema yenyewe inatoka ikiwa koromeo umelifunga, ni sehemu ya chini katika koromeo na inatoka kwa kuifunga ile sehemu, kuibana, hewa haitoki pale. A, a, ba, ba. Hiyo sauti ya pili hiyo ni sauti ya hamza sukun, ba.
Umeitia sukuni, haitoki. Sehemu ya pili na ambayo tutaifanya leo insha Allah, Allah akipenda, ni ain and ha. Ain and ha, hii ni sehemu ya mido ya katikati baada ya hamza, hamza na ha chini kidogo, and then inafuata ain and ha. Ain na ha zenyewe zipo kwa juu kidogo. Ain na ha utokaji wake, tu makini hapa ni mfumo wa picha ambao maumbo yetu sisi wenyewe. Ain na ha zinatoka kwenye hichi kidude hichi kidakatonge, kinaitwa kidakatonge. Haya maeneo hapa ndo inatoka ain na ha. Hapa kulipo hichi kidakatonge hichi kipogo maeneo ya chini chini kidogo huku, ukiona kama unameza mate unaona kabisa kama kuna kakitu kanacheza kanasogea. Hako kanaitwa sijui kwa Kiswahili fasaha, lakini ni kidakatonge. Chochote pale kinaziba, alafu kinaruhusu kama unakula chakula basi chenyewe kwanza kinaangalia ni chakula au ni maji, kinachagulia sehemu pa kwenda. Hichi hapa hapa inatoka a na inatoka ha. Ah, a, a, ah. So sauti kwa nini zinatoka tofauti? Ndio ambacho tunakwenda kukiangalia hapa. Okay. Huu mfumo wetu wa kwenye daftari tunaenda na herufi mbili mbili kwanza. Okay, sijataka tuzimalize zote, so turuke kidogo kwenye picha ili tuzielezee hizi kabla hatujamalizia hapo. Kana jina lake inaitwa Adam Apple. Subhanallah. Haya, kwa watu wa Kenya wanaiita Adam Apple, sisi huku Tanzania tunakiita kidakatonge. Sasa sijajua kwa sababu gani wamekipa jina la Adamu. Kama yeye mlikubaliana naye, sije kama tu ni babu yetu yule Adamu, maana babu yetu hahusiki. Okay, mfumo wa picha insha Allah tujifunze kwenye picha hapa ili tuielewe vizuri. Okay, sijawahi kujua kama ina jina hilo. Mfumo wa picha na share hapa kwenye screen na itatokea kwa wote ili tuweze kuendelea sehemu ambapo inatoka ha kwenye huyu Adamu hapa. Adam Juma, si Adam, kila mmoja ya kumbe sio tu Kenya, Adam juu na Apple juu. Oh, I say hili ni jina la Kiingereza au Adams? Mimi naomba nikiite vile vile kidakatonge, maana huku naona kama namkosea mwanafunzi wangu mwenye jina hilo hapo. Hichi kinaitwa kidakatonge. Utokaji wake kinarudi nyuma kwenda kuiangalia pia herufi inayotoka hapo ni ipi. Ah na a zote zinatoka hapo. Kwa jina la English kinaitwa epiglottis. So tutumie jina hili la epiglottis, nadhani ni jina zuri. Hichi kidude hapa kidakatonge, control hichi kidude hapa kwa English kinaitwa epiglottis, lakini kwa Kiswahili kinaitwa kidakatonge. Hichi huwa kinarudi nyuma kwenda kuibana ile sauti. That's why ain sio sauti inayoendelea mpaka ikatoka nje. Tukitaja ain haitoki nje kabisa ikaja akagonga huku ah, ah, sauti haitoki huku, lakini ha inatoka vizuri ah. So tutaziona tofauti zake zote mbili, ain na ha, lakini zote zinapita hapo kwenye hicho kidakatonge. Tuanze na herufi ain. Herufi ain ukitaka kuitamka, kilimi, kilimi no, kilimi kipo juu juu kidogo kilimi kimepanda juu kidogo, afwan. Kilimi chenyewe kipo hapa kabisa, nadhani ni kwenye kilimi, ni hii rangi nyekundu. Mimi sidhani kama kilimi kiko kwa chini huku, Maana kilimi ukichungulia hivi, mtu akikuangalia kinywa anaweza akakiona, ila hichi kipo chini zaidi hichi. Oh, huenda pia ndio hicho. No, tunaongelea koromeo, kwa hiyo sio kilimi eh? Yeah. Hii kipo kwenye koromeo. Utamkaji wa ain anasema kwanza push back, hichi kidude hichi kinasogea nyuma, alafu acha nafasi, usikabane pale kabisa ukawa umezuia njia, bali kunaachwa upenyo wa sauti kuendelea kupita. Hapo inatoka herufi ain. A, sauti ambayo inakuwa kama kanarefuka lakini kana mwisho. Iyyaka na na. Tukisema usiibane, isiwe kama iyyaka na'budu na'budu, hapana. Na na na, hapo umekabana haka kadude umekasogeza nyuma zaidi, hapana, bali unakaachia upenyo ambapo kuna sauti kanaendelea kupita nyembamba, na iyyaka na, wala sio kwamba uiachie wazi ako kwa nafasi kakawa hakapo. Okay, yani ikatoka iyyaka naabudu, hapana. Okay, mfano wa neno bismillahirrahmanirrahim, ta tadu ta, you see, ta ta tadu ta tadu. Nataka tuende taratibu, yani kama tunafanya mazoezi ya herufi fulani. Okay, inshallah, kama tunafanya mazoezi ya herufi hamza na ha, iwe ni hiyo au tafuta mifano ya hiyo. Lakini utakuta kuna mwanafunzi ana mwalimu, nisikilize, sawa, ni vizuri, lakini utanisomea aya ndefu, makosa kibao, ambayo mimi naona kabisa sasa hapa siwezi kukukosoa, bado sijakufundisha huko, ila tafuta labda, okay, ni aya hii isome kwenye group pale, mimi nitapitia na mwalimu Imran ambaye yeye ndo anatusimamia klasi za magroup, anasimamia na anatufundisha magharibi insha Allah, yeye atapitia na kutusahihisha. Lakini soma mazoezi ya zile herufi kwanza, tuzinyoshe hizi ambazo tunajifunza kabla ya hizo zingine ambazo siwezi kusema na kukosoa sahihi. Ta tadu ta, just try ta ta, sauti inayotoka hivyo, wala sio ta tadu ta, no, ta inavutika, inavutika, you see, ah, ah, ipo hapo katikati. Okay, ain ta tadu, usomaji wa ain au iyyaka na iyyaka na'budu, hiyo ni ain. Twende kwenye ha, zote zinatoka sehemu moja hapa hapa, lakini herufi ya ha yenyewe utokaji wake push back. Ha yenyewe sio kwamba unaileta tena nyuma, bali ha isogeze nyuma ili ipatikane nafasi ya kutoka, not as far, sio sana, no, kidogo, alafu ili ipatikane nafasi ya pumzi kuendelea kutoka. Ah, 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 sio ah, yani usiibane, usirudishe nyuma kama unavyotamka ain. Herufi ha ni nyepesi sana, so that's why sidhani kama inaweza ikawa ina affect mtu. Ukirudisha ha nyuma, ukirudisha hichi kidakatonge nyuma, inapatikana nafasi ya ha pumzi yake kuendelea kwenda nje. Ah, ah, darat, ah, ah, darat, ah, darat. See? Ha ni herufi nyepesi, lakini panapotokea na makontro yake yako wapi yote ni kwenye hichi kidakatonge. Mahfudh fi lawhin mahfudh mahfudh. Iko wapi ha? Ha ina sukun. Tulisema kipimio cha herufi ni shadda na herufi ikiwa na sukun. Fi lawhin mahfudh. Okay, tuingie katika makosa ya kibinadamu ambayo yanapatikana katika herufi hizi ain na ha, zote zinatoka kwenye koromeo, lakini Huenda hujaona kosa lako liko wapi, mbona yake naitamka vizuri hapo, lakini kuna makosa ambayo yanatoka pia hapo hapo, huenda hujaitamka vile ambavyo inatakiwa. La kwanza ni namna ya kuifanyia mazoezi hii herufi ain. Kuipata hiyo na'budu, kuna kitu kinaitwa gangling position. Ni zoezi la kuitamka hiyo herufi ain vizuri. Unajilaza hivi nyuma, koromeo ikae kama kwa juu kidogo, kiwango hicho, alafu unaanza kuitafuta tu, anzia tu kwenye sauti nyepesi, labda a, lakini ambayo isiyokata a mpaka hiyo a uipate ain. So kwa mwanzo mwanzo hapo unaona ain mimi haiji, inakuja a ain a. Usianze na a, haianzagi, haitamkagi a ain, ina pale pale tu ain ain ain. So mazoezi yake ukiona ni ngumu, au unaweza ukaanzia kwenye ha ha, hiyo ha nadhani ni nyepesi, ha uidake hiyo a. Okay, so ukiidaka alafu ifanyie mazoezi, so sauti ya mwisho kabisa ambayo inakuwa imebanwa hapo, ha ain, hiyo ndo ain ain ain. So uishike hiyo ain. Hii ni zoezi dogo la kufanyia ili uipate mwanzoni hiyo herufi tunayotaka kuisoma hapa, ain. Aya, hii ain mojawapo ya zoezi litakalo. Okay, mimi siwezi kuitamka kabisa hiyo, so fanya hii. Okay, anza tu na pumzi ambapo umeishika herufi nyepesi a au ba, okay, mpaka uishike ile herufi ambayo tunataka kuisoma hapo, herufi ain. Hii inaitwa gangling position, gangling position. Tukija kwenye common mistake, makosa ambayo yamezoeleka sana katika usomaji wake hii herufi ain ni kufanya hii kidakatonge au epiglottics, sijui afwan, mtandao umeanza kusumbua labda. Rahman sahihi. Mtandao uko vizuri. Okay, ikiwa kuna mahali hujaelewa unaweza ukaniuliza hapo, nitarejea kwenye chat huko. Ain na na'budu, you see, itakuwa itamkwe hivyo. Lakini sasa ikiwa hichi kidude umekirudisha nyuma kikaja kubana huku, haitotoka tena hiyo sauti ya ain, bali itatoka iyyaka na'budu na'budu na. Umeisigina kiasi cha kwamba imeenda kuwa kama si ni hamza, sio hamza, na'budu. Hapana, hiyo sio ain. Ain inyoshe, ivutike, ivutike. Tukisema ivutike, ile a iwepo, isiwe na. Sasa ukisema na hapo hatuja hata hakujajivuta hapo. Iyyaka na'budu. Okay. Oh. Okay. Katika aina ya makosa nadhani nirejee hapa, anasema ni kupush hichi ki epiglottis far too far, yani ukakisogelea kabisa kikawa kimegusa upande kabisa wa nyuma huku, kimejigusa kule na yani kimekata sauti, sauti haijawa tena inayoendelea, sauti inakuwa sauti inakuwa inajikata hapo hapo. An'amta, ain ikiwa na fatha an a an a an'amta a i u, hapo ni ain ikiwa na fatha kasra dhamma, a i u. Hizo ni nomo, sijakwambia na huko uzivute iwe an'amta, hiyo itakuwa ni hata shadda, sijui ni shadda huko, hapana, huko hakuna hiyo. Sema mizani ya herufi ni herufi ikiwa na sukun au ikiwa na shadda. Iyyaka na'budu, kwenye sukun ndo inakuwa karefu kidogo. Ikiwa na fatha kasra dhamma ni kawaida.
Ukiivuta hiyo herufi si inaweza ikuwa kama na fatha? Hapana. Oh, nikisema ikiwa na fatha iyyaka na'budu, yani ikiwa hujazingatia hiyo kukavuta, usomaji wake unaweza ukawa hiyo iyyaka na'budu, naa naa a, hiyo ndo kuvuta, hiyo ndo fatha a ai u. Hiyo ndo sorry, hiyo ndo fatha. Lakini kukavuta na na na, hako ndo kanachohitajika, yani hako ndo muhimu sana katika sifa ya herufi. Insha Allah mkijaliwa kuingia kitabu kingine, kwa wale ambao wamesoma kitabu cha mwanzo sifa za herufi, ain ina sifa inaitwa tawassut, kati na kati, kati na kati. It means sauti yake inajivuta. Hii ni sifa ya herufi. Tukisema Ukhti Sara ana tabia fulani na fulani na fulani, ana sifa fulani, nenda mpelekee hichi kitabu, utamkuta nje kavaa ushungi, lakini unaenda mbona nimekuta mtu ana ushungi, kwa unarudi tena, sio kama utampa tena kitabu, sababu sio mwenyewe, labda mpaka upige simu. Kwa hiyo tukisema sifa ya ain, utaikuta inavutika, sauti yake inavutika, japo sauti yake mwisho inajikata. Ina sifa ya tawassut kwamba inarefuka kidogo, japo sauti yake haitoki sana, kwa sababu koromeo limeachia sehemu ndogo, ile nani imerudi nyuma, lakini imeachia nafasi ndogo, kaupenyo cha pumzi kanaendelea kupita pale. Iyyaka na, sio naa, a ndo fatha. So moja ya sifa ya ain hako kakuvutika. Iyyaka na'budu, wala isije ikawa tufa kama hivi ikawa iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, no, au ikawa iyyaka na'budu. Ukiona hujaivuta ndio utaitia fatha. Iyyaka na'budu, na'budu, hapana. Herufi mbili zina sifa, herufi tano zina sifa hii inaitwa tawassut, japo tunaigusia tena kidogo. Mojawapo pia ni mim. Mim lam yalid, lam you see sound? Lam yalid. Lakini ukisema usivute hapo itakuwa lam yalid, lam yalid, inakuja sauti ya kasra. Kwa hiyo ina tabia kwamba ivute kidogo ili sauti yake iwe sukun. Lam yalid, lam isiyo lam yalid, lam yalid wa lam yu, umeona mpaka kawe kamefutika kidogo ndio sauti yake inakuwa clear. Hivyo hivyo kwenye ain, na'budu, iyyaka na'budu, hivyo. So moja ya sifa yake muhimu, quality yake, makosa ambayo yanatakiwa yarekebishike, isiwe na'budu, na'budu, hapana. Ziko herufi ambazo zina sifa hiyo. Yani herufi sifa yake yenyewe ni kujikata hapo hapo na'budu, lakini sio ain. Okay? Mfano hamza. Hamza ina sifa ya kujikata. Yu'minu, hiyo tutasema hiyo sawa, hapo hapo tu yu imekata hapo hapo, yu'minu hapo hapo imejikata, wala sio hiyo haiwezi kurefushika. Tofauti na tukiongelea ain, kanakuwa karefu kwa sababu gani? Koromeo lake lipo wazi ambapo kuna ruhusu hewa itoke. Na'budu. Okay. Tuendelee mbele kidogo. Na pia anasema open too big, yani sio kwamba kale kaupenyo ukakafanya kakawa tena kakubwa zaidi. Yani kaupenyo ambacho mambo kaache ni kadogo cha kufanya ain inatoka, lakini sauti yake haitoki mpaka pumzi yake isikiki nje huku, na inabaki huku kwenye kinywa. Tofauti na ha, ah, ha unaihisi huku kwenye kiganja, lakini na inabaki inarefushika, lakini huku huku ndani, kwa sababu umeacha kwa nafasi kadogo. So isiwe kubwa hivi ikawa iyyaka naabudu, naabudu, iyyaka naabudu, hii inakuwa ni kama alif madda. Sasa iyyaka naabudu, iyyaka naabudu, hapana, isiwe kubwa sana wala usibane hiyo ain. Okay. Kosa lingine ni kwenye herufi ha. Oh, before hatujaianza herufi ha, tumalizie kwanza herufi ain hii hii. Ain, kosa lingine ambalo lipo kwake ni kui adding qalqala.
kuifanya kuwa kama herufi ya qalqala, kwamba ukagonga. Hiyo ndo tunasema sasa haujaivuta bali umeweka fatha. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, a naa naa, hiyo ndo ambayo haifai. Qalqala ni kugonga, ko naa a, hapana. Iyyaka na, sauti inabaki huku ndani huku, na'budu, iyyaka na'budu. So isije ikawa iyyaka na'budu na'budu. Ukiona umesoma hivyo ujue basi haujaruhusu pumzi yake itoke yote, bali wewe umefanya kugonga hapo. Haya, sehemu nyingine ya kuifanyia mazoezi ni hapa inapokutana hii ha na ain. Ha na ain zikikutana, zote ni herufi za kooni, lakini unafanya kama umezimix kwa zinatoka sehemu moja, basi unakuta unaenda kutamka herufi moja tu hapo. Fasfa anhum, fasfa anhum, hapana. Fasfa anhum zikiwa pamoja huwa zina utamaduni wa kujikuta unasoma hivyo. Hapana. Ingekuwa kabisa haina sukun juu, basi tungefanya hivyo, lakini ina sukun juu. Fasfah anhum, fasfah anhum, fasfah anhum, fasfah anhum. Hapo umetofautisha kuna ha na ain, na hii ndio itakuwa aya yetu ya mfano kwa leo. Kwa wote tuifanyie mazoezi hii ili tusikilizane. Fasfah, fasfah anhum, fasfah. Ha itoke kivyake, ain itoke kivyake. Ya fasfah anhum. Tena tuende taratibu sana, yani isiye ukaisoma tu fasfah anhum, no, nenda taratibu kwa ndo mwanzo, yani kama ni mtoto anaanza kutembea ndo bado anaanza tete, ndo tuko hapo sisi. Fasfah anhum, fasfah anhum. So sio kapita mbia fasfah anhum, mwalimu asikusikie. Pita tu na herufi zote kitaratibu. Fasfah anhum wa qul salam, fasfah anhum. Okay. Hii ni tofauti ya ha na ain. Ha na ain. Kosa ambalo lipo kwenye herufi ha ni kuisoma kama ha. Ha yenyewe kwa kuwa ni herufi nyepesi, basi unajikuta unatamka kama ha, ile ha tuliyosoma jana. Ha ni tofauti na ha. Ha yenyewe inatoka chini huku. Ha, ha, sauti yake ni bezi. Lakini ha inakontroliwa na hichi kidude cha tonge hapo. Ahwa, ahwa, wala sio faja'alahu ghuthaan ahwa, faja'alahu ghuthaan ahwa, hapana. Faja'alahu ghuthaan ahwa, ahwa, sauti inakuwa laini na nyepesi. Hiyo ndo sauti ya ha, ha sio ha. Ain, a, ain ipime kwa sukun, utamkaji wake a, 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 wala isiwe ikawa iyyaka naa, iyyaka naa. Hapo ndo umeweka fatha, lakini iyyaka naa sauti yake inajikata, haimalizie a. Iyyaka naa imejivuta, alafu ka break kako kwa mbele. Hiyo ndo tofauti ya ain na ha. Ha hichi kidakatonge kinarudi nyuma, ain kidakatonge kinasogea mbele, kuigusa ile herufi kidogo, kuibalance ile herufi ipate nafasi ndogo ya kutokea. Mazoezi zaidi ni katika Qur'an, na mazoezi hapo ndo tutakapojuana yupi kaelewa na yupi hajaelewa. Ikiwa haujasoma zoezi, mwalimu hawezi kujua kama umeelewa, na hilo ndo la muhimu sana. Hakuna pepo ya msikilizaji tu wala muongeaji, bali mtekelezaji. Vitendo vyako vinamata sana. Kwa Hakikisha umesoma kwenye group. Haya, dakika ni 35. Kwa yule mwenye swali kwenye hapa mwanzo, kwenye hapa tulipoisoma leo ha na ain au hizo za nyuma, niliuliza swali hapa kwenye group. Alhamdulillah, wanafunzi zaidi ya 70 wamejibu. Moja ya herufi inayotoka katika kinywa, herufi inayotoka kwenye kinywa ni alif kasra, ya madda, wau dhamma. Wengi tumeenda wau dhamma, subhanallah. Haya, waliokosea Amina Hamad, Abdul Hamid, Fahmi Adam, Faudhia Hussein, Abu Hudhaifa, Yaqub, Ubaida, Najma, Fatima, Balahija and Ukhti Fatima. Unajua kuna watu wanakosea, inabidi ucheke. Unakosea kweli? Kwa nini unakosea hapo? Na leo sasa tumeisoma juzi. Haijapita hata mwaka, haijapita hata wiki mbili hapa. Juzi unakosea Sheikh. Oh, inahitaji upewe adhabu. Alhamdulillah wengi wamepatia, lakini 11, Sheikh usibadilishe hapo. Maana kuna mtu kaenda kuchange sasa hivi. Inaonekana muda uliobadilisha. Jibu ni ya madda. Ya madda inatoka kwenye kinywa, kwa maana haigusi popote. I, B, hiyo herufi sauti inatoka tu. I, hiyo sauti hiyo. Hiyo ndio herufi inatoka. Wau dhamma Sheikh. Wau dhamma. Wo inatoka kwenye kinywa hiyo. Tutakuja kusoma inatokea wapi, lakini hatujasoma wau dhamma. Okay. Ain kidakatonge kinasogea mbele. Kinasogea, yani kina huku. Sijui ni kusogea, yani kinaenda kubana ile sehemu ya hewa kutoka, inabakisha sehemu ndogo. Na ha ndo inaachia. Ain inabana. Tumia nafasi hiyo. Nimetuma kwenye group. Haya, bismillah. Kwa mwenye swali unaweza ka unmute hapo. Dakika 37 hizi dakika hapa. Tuweze kurekebishana. Unajua Quran raha sana. Quran raha sana. Kwa nini ni raha? Quran ni tofauti na motivation speaker. Quran ni tofauti na motivation speaker. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani motivation anaweza kaandika kitabu, lakini hicho kitabu hajafanya hata hili moja. Mbinu za kutafuta hili na hili na hili na hili na hili na hili, alafu anakupa wewe usome ili wewe ufanyaje, ufanikiwe huko. Hawakifanyi kazi kile wanachokifanya. Yaani watakupa tu wewe alafu wewe usome ufanikiwe. Lakini Quran, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka, anafundishwa kitu, anakwenda kukifanyia kazi. Hiyo ndio mission ya Quran. Tunasoma hapa sio tukiache, bali wote tunakifanyia kazi. Inna laka fi nahari sabihan tawila. Allah anamwambia mtume wake, yani mchana amekuwa na muda mrefu hapo, huo ndo muda wake wa kulingania. Usiku anaenda kujipooza kwa Mola wake. Boy, unaweza ka unmute. Nadhani nimegusa mic zenu hapo tayari, unaweza ka unmute, nimeziruhusu. Boy, mbona kama umeweka ka mkono juu hapo. Melodies. Boy, sorry, nakosea jina hilo sababu ni jina la Google. Mission ya mtume ilikuwa ni anatoka anaenda kuwaambia watu wakifanye kile alichokuwa amekifanya. Yaani mimi nakufundisha hapa ni kitu ambacho kwangu pia kime work tofauti na motivation.
Assalamu alaikum ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza kwamba kama ya mad ndo herufi ya kinywa, kwa nini isiwe alifu? Kwa sababu alifu yenyewe mbona haiugezanishi, haikutanishi na mdomo. Kwa mfano nikisema u haikutanishi mdomo, ni herufi ambayo inatoka direct kutoka kwenye tumbo mpaka kwenye kinywa. U
U, ukisema u
ya alifu, yaani kwa mfano alifu kwa dhamma,
Alif. Alif na dhamma, u, sauti ya u,
U.
Sauti ya u inatoka kwenye koromeo. Tumeisoma jana hiyo. Usiongelee alif. Alif ni ile, naomba niongelee tena hapa.
Kuna alif na kuna hamza. Alif na hamza. Hamza ndo inatia sauti ya a, i, u, ni hamza. Ukiongelea alif maana yake ni kuvuta. Hichi pia inabidi tukijue. Alif inavuta ile ba, umevuta hapo a, hiyo ni alif madda. Ta, tha, lakini ukisema sauti ya a, i, u ni hamza. Kwa hiyo brother boy anaulizia kuhusu hamza, kwa nini hiyo u isiwe ni ndo yenyewe hiyo. Sasa u tulisoma jana inatoka hapa. U, u. Hauhisi kwamba hapa kuna kitu kimebana?
U.
U, u. Sio imetoka u, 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 hapo ndo imetoka kwenye tumbo. U, u, u.
U ya wau.
Hatuongelei u. Eh?
Sio u ya wau.
U, sasa usianze na u. Ukianza na u tayari na maana umetoa herufi. Say u. Hiyo sauti ya u yenyewe u. You see lips zako hapa? Lips zako zinakaa mviringo.
U.
Ukitaja wau, u. Ina maana tayari kuna herufi inatoka hapa. U, u. Okay? U. Hiyo ni wau inatoka hapa. U, u. Tayari hizi ni lips zimejichonga. Yaani hata sina haja ya kuvuta pumzi huku, huku pa relax tu, lakini wa wi wi wa wa, you see ni hizi lips hapa zenyewe. Wu wa wi wi. Ina maana herufi inatokea wapi? Hapa. Siwezi nikataja wau bila kuchezesha lips. Lakini na uwezo wa kutaja sauti ya madda a i u. Hiyo sauti hiyo sasa ndo haina penyewe. A i u.
Hiyo nataka kupata kujua. Kwa mfano a i u, hizo je, si za kinywa? Hizo ni herufi ambazo zinatoka kinywani.
Okay, swali zuri. Sasa usianze na hamza. Ukianza tu mwanzo na a, hapo utanichanganya. Nitakuwa unichanganya, unaulizia herufi hamza au unaulizia ile madda ya a. Sauti ya a, ukiacha kabisa a, usiweke a. A tayari inatoka kwenye koo. A, I, U inatoka kwenye koo. Lakini ukivuta ule mvuto wake ni herufi inayotoka kwenye kinywa. Herufi za madda zote tatu zinatoka kwenye kinywa. Kinywa ni hii sehemu ya uwazi ambayo haigusi ulimi, haigusi meno, haigusi popote. Ina maana herufi inapita tu, toka ilipotoka inapita tu. Okay? Ni herufi ngapi? Ni herufi tatu: alif madda, wau madda, ya madda. Lakini nikisema labda ba ba, nimeanza na ba lakini mbele nimevuta hapo, na maana ziko herufi mbili hapo, kuna ba na kuna alif madda. Ba ba ina sehemu yake, lips tayari. You see? Kwa hiyo ba inatoka kwenye lips hapa, japo bado hatujaikuta, utakuja kujifunza. Lakini nikishafunga tu ba hapo, ba ishatoka, ile sauti inayoendelea mbele a, sasa ile ni ya kwenye kinywa. Hizi herufi inabidi tujue kuzitofautisha, na tukiikuta wau tutaisoma pia na yenyewe pia vizuri usomaji wake. Swali zuri ambalo wengi nadhani pia lilikuwa linachanganya, lakini pitia recording ya juzi, ni ya jana. Pitia recording ya jana na juzi itakusaidia pia. Okay, inshallah. Dakika 44. Mrejesho wa zoezi. Alhamdulillah, jana mashallah nimepitia picha. Labda mimi niseme tu alioandika vizuri. Brother Ustadh Imran ndo alikuwa anasahihisha makosa yetu katika hati. Hati mashaallah wengi sana wameandika vizuri alhamdulillah. So hili mimi sitoi comment mimi, bali tumetafuta picha tano bora ambazo tutaziposti tu Instagram pale, alafu maoni ya watu walioandika vizuri ndo huyo tutakayempata mshindi. Yeah, so mimi nitakayekuwa natoa comment, bali tunachukua zile picha tano bora, alafu hizo tunakwenda kutafuta mshindi. Maoni ya watu, hiyo pia itahamasisha watu wengine, unajua okay, mashallah. Alafu baada ya hapo tutapeana correct, yupi kaandika hivi, hii ilitakiwa ikae hivi na hii ilitakiwa ikae hivi. Okay, inshallah hakuna shaka. Tusimamie hapa.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hapana, kesho ni weekend. Kesho ni weekend pia. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'a salam. Insha Allah.
كذلك جزاكم الله. مع السلامة.
See you in Jannah. Amin ya rabbal alamin.